Watanzania nchini Marekani waibua mazito mara baada ya safari ya Mama Samia Suluhu Hassan kutokea nchini huko Marekani na kurudi katika taifa la Tanzania. Sakata la kukodiwa kwa ndege wa Tanzania wataka maelezo, ndege hiyo iweje ikodiwe, hali wa Tanzania tunalo shirika letu la ndege na linalofanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu kabisa. Basi kutuletea maelezo hayo yote tuko naye katika laini yetu hapa, tuko naye ndugu yetu kutokea kule nchini Marekani, na yeye ni mfanya biashara na ni mtu ambaye mwenye kufahamu sekta hii ya usafirishaji. Karibu sana ndugu yangu Kimodoi, na ujisikie uko nyumbani ndani ya studio za TanAfrica TV hapa.
Ndugu yangu Mziwanda, sisi wazima kabisa hapa Marekani ndio tunamalizia hii season, tunamalizia summer time, tunaanza kukisikia sikia kiwinter kwa mbali sana.
Poleni sana, poleni sana.
Ya sisi, mimi kama ruhusa aliyotupa mama kwamba tuongee tuseme, alafu na mwisho wake tutoe maoni.
Ndio.
Mama ameturuhusu tuongee, kwa hiyo tunatimiza kile mama alichokisema.
Ndio.
Mimi naishi hapa Marekani.
Jambo moja kubwa Watanzania wanalolipigia kelele ni kuhusiana na matumizi mabaya yanayoonekana ni ya fedha, na wamejikita sana sana kuangalia gharama zilizotumika katika kukodisha ndege ambayo inayoonekana imebeba msafara wa Mheshimiwa Rais kuelekea kule nchini Marekani na kurudi, lakini gharama zile zilizotumika pale nchini Marekani katika jiji la New York kuiweka ile ndege kwa siku 3 na kuiacha katika kile kiwanja cha ndege ikiwa inamsubiri Mheshimiwa Rais kwa siku zote hizo na jopo lake. Je, unadhani ni gharama kiasi gani ambazo zimetumika?
Najua gharama za Marekani. Kwanza najiuliza sana, ndege kubwa kama ile iliyomleta rais wetu kuja Marekani kutua New York, gharama tu zile pale za utuaji wa ndege, gharama tu, sio mafuta, hizo gharama tu akupe utue ukae, kukaa pale haipungui chini ya 500,000 600,000 dola kuja private pale na ndege kubwa kama ile pale.
Na ndugu yangu, kwanza naomba niwaweke watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu sawa kwamba mdau wetu anazungumza kulingana na uzoefu alionao na katika sekta hii ya usafirishaji, lakini upande wa pili ni kwamba kama kuna yeyote ambaye ana taarifa tofauti, basi milango ya TanAfrica iko wazi na tunakaribisha kila mmoja kuwasiliana nasi na kutupa upande wa pili wa shilingi. Naam, karibu ndugu yangu Kimodoi, uendelee kutiririka. Watanzania wanakusikiliza na wanakufuatilia kweli kweli.
Sasa najiuliza hizo gharama hizo hapo kwa nchi ambayo ilikuwa na miradi mikubwa, tulikuwa tunasogea mbali vibaya sana. Hela tu za ndege hiyo kuja kutua, bado mafuta, nakwambia hiyo ni 500,000, 600,000 au 700,000 huko ndani. Navyoijua Marekani na New York pale kutua na ndege kubwa kama ile na kukaa siku 3. Najiuliza sana, na mimi nikiwa najiuliza na nikiwa nasema hivi, mimi napenda au msemaji wa serikali au mtu mmoja, wao wanakuja wanajibu.
Na hapo hapo tu labda nikumbushe jambo moja ni kwamba gharama za kupaki ni mbali, gharama hizi za mafuta ni mbali, lakini pia Watanzania wana shauku ya kujua ni kwamba ndege ile si mali ya shirika la ndege la Tanzania, na wanashangaa kwamba tuna ndege nyingi tu, kwa nini ndege zetu zisitumike? Na je, kuna yeyote ambaye anaweza kutueleza ndege zetu kwa nini hazitumiki? Lakini upande wa pili wanataka kujua ni kwamba ni gharama kiasi gani zilizotumika kukodi ndege ile inayoonekana ni kutoka katika falme za Kiarabu. Kwa hiyo ninaafikiana na wewe kusema kwamba kama watapata watu wa kutoka na kuja kujibu maswali haya na kuacha kutisha watu bila mpangilio.
Wanajibu hivi vitu, wasitishe watu, wajibu. Wakijibu wanajiweka kwenye nafasi nzuri sana kuliko kutisha watu. Times Square kuna ile kitu inaitwa billboard, kuna kama TV mikubwa. Times Square ndio kitovu cha dunia.
Ndio gharama iko pale. Yaani mtu anaoishi Times Square New York, huyo mtu ujue kwamba muogope vibaya sana. Times Square, nadhani watu wengi mnakuwa mnaona tu vipisipisi mkiwa kwenye video. Times Square ndio hata mtu anatoka Canada, wanatoka wapi, na watu wanatoka hata UK wanakuja kushangaa pale Times Square. Kuna kama MTV billboard ya kutangaza biashara pale. Ile kitu kukutangazia biashara yako kama lisali moja inakutangazia kama kwenye 25,000 hivi dola. Ilitangaza, ilikuwa imeweka picha ya mama pale kwenye Daily TV.
Lakini mimi sioni kama kuna ubaya kwa sababu nam, hata kwa kipindi cha John Pombe Joseph Magufuli tulishuhudia bango la John Pombe Joseph Magufuli likitundikwa katika nchi ile ya Uingereza katika eneo linaitwa Liverpool Street, na walifanya hivyo Waingereza wenyewe kama kusapoti kazi anayofanya Mheshimiwa JPM. Lakini sioni kama kuna ubaya kwa Mama Samia kutumia fedha kujitangaza, kwa sababu huenda bado anataka kufahamika na ulimwengu kujua kwamba sasa Tanzania imeshikwa na mwanamama shupavu. Nini wasiwasi wako labda na nini hofu yako?
Nataka kujiuliza ni nani amelipa gharama zile za kutangazwa mama pale, kuwekwa pale kwenye yale ile MTV ya pale, na kwa sababu gani? Kwa faida gani ya nchi?
Naam, kama ni kweli matangazo hayo yalionekana, basi ninaamini watakuja kutueleza, kutuambia ni kwa sababu zipi na wana malengo gani katika kufanya hivyo. Bila shaka TanAfrica tunayo imani kwamba huenda wamefanya kwa nia njema na kwa nia nzuri kabisa ya kulitangaza taifa letu.
Hapo ndipo tunaangalia nchi yetu inaelekea wapi. Leo umetokea uteuzi huu hapa. Makamba ameteua board, shirika la umma lile pale, kaenda kuwachukua rafiki zake wafanyabiashara binafsi kwa maslahi anayoyajua yeye, kwa mipango anayojua yeye, wameingizwa kwenye ile bodi. Tunakwenda wapi Tanzania?
Lakini mimi nadhani si yoyote yule ambaye anaingia kufanya kazi basi ni lazima atengeneze timu ya watu ambao yeye anawaamini kufanya nao kazi, ama kuna tatizo juu ya hilo ambalo Makamba amelifanya?
Hivi Watanzania hatuoni kabisa kwamba tunapotea, nchi inapotea,
Na kwa nini nchi yetu ipotee hali viongozi ambao tuko nao wanaonekana ni viongozi makini? Kuna shida gani ambao unafikiri kwamba nchi yetu inapotea?
kwamba nchi yetu inaendeshwa sana kikundi fulani? Mimi ni CCM, lakini CCM wangu mimi sio ule CCM wa unafiki.
Na unawajengea taswira wa Tanzania kuamini kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, kimejaa wanafiki. Je, wewe mlengo wako ni mlengo wa namna gani? Wewe unaposema kwamba si mnafiki, wewe ni mlengo wa namna gani ndani ya CCM hiyo?
Ni CCM wa kukosoa CCM kabla hatujakosolewa na vyama vingine. CCM wangu ni kutaka kuona Chama cha Mapinduzi kinafanya vizuri ili kusudi kwenye uchaguzi kusiwe na maswali mengi sana.
Unadhani wana CCM wanafiki wao hawataki kukaa madarakani? Bila shaka watahitaji kukaa madarakani, na hawa wana CCM ambao sio wanafiki nao watahitaji kukaa madarakani, na tutaona mnyukano mkubwa sana safari hii, na ukitokea ndani ya chama tawala ni jambo la kustaajabisha sana hili.
Tunakaribia kwenye uchaguzi, lakini mambo yanayoendelea haya ni mabovu, mabovu, mabovu zaidi. Ni nani atasimama kukosoa hii kitu? Kwa sababu hata viongozi wetu unawaona kabisa kama wamemezwa, kwa sababu wanakiona kigurupu fulani kina nguvu zaidi, wanaogopa. Je, wakiongelea watazidi kuwa kazini au watapoteza kazi zao au watapoteza ubunge? Kwa hiyo sasa hivi wote wanakwenda upande mmoja, lakini wanaona maovu yanayoendelea Tanzania. Bunge alifanya inachotakiwa kufanya. Wale wote waliokuwa wanaongea ubunge kipindi kile wote wamegeuka upande wamegeuzia upepo sehemu nyingine, kwa sababu hawataki kupoteza ubunge wao, sio?
Kwa hiyo sisi ndio wabunge wa kujitolea, tutasema, tutaongea kile tunachokiona hakifai.
Naam, asante sana. Kama ambavyo Watanzania mmeweza kumsikia ndugu yetu huyo akizungumza mambo mazito kabisa kutokea kule nchini Marekani, na tunakaribisha milango ya TanAfrica iko wazi kwa yeyote yule ambaye anajihisi kwamba yuko na hoja ya kuweza kutupatia. Mtu yeyote ambaye anaweza kujibu hoja hizi, basi tunamkaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TanAfrican TV. Mimi ni Simon Mzwanda wa hapa TanAfrican TV. Tukutane tena wakati mwingine.